Zoezi la ufunguzi wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Maflala, ambapo zoezi hilo limekutanisha viongozi mbalimbali wa chama kiongozwa na Mheshimiwa Mneki wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Sultani Seif. Katika zoezi hilo la uzinduzi wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mneki amezungumzia swala la mazingira na faida za utunzaji wa mazingira.
Tanzania nawaambia wajitahidi kupanda miti kwa wingi kadri itakavyowezekana, lakini sio kupanda miti tu, na kukata miti hovyo hovyo ni jambo lisilofaa, hasa katika vyanzo vya mito. Maji ni kitu, maji ni uhai, na maji yanatokana na utunzaji wa mazingira.
Na kwa upande wao wadau mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanachama walioshiriki katika zoezi hilo wanasema.
Hawezi kuwa.
Sisi tumefanya juhudi mbalimbali katika kata za kulinda mazingira, ikiwa ni pamoja na kupanda miti na kuhamasisha wananchi kupanda miti mbalimbali ikiwepo miti ya matunda na miti mingine ambayo ni rafiki na maji.
Hongereni wanachama mlioingia chama CCM, chama mama ndiyo mzazi wa vyama vingine, vyama lawama, kila mwaka ni lawama.
Katika taasisi, kwa mfano shule za msingi na sekondari, tuna shule mbili, ya msingi moja na sekondari moja, shule ya msingi Maflala na shule ya sekondari Maflala.
Pigeni ngoma tucheze CCM baba lao.
Katika shule ya sekondari Maflala tumehakikisha kila mwanafunzi kupanda mti mmoja na kulinda.
Kata yetu Maflala, katibu wetu Manyele, mwenyekiti ni Ngalawa, tupige vigeregere.
Pia katika shule ya msingi Maflala hivyo hivyo tumewahamasisha wanafunzi wamepanda miti na kila mmoja anaulinda mti wake ili kuhakikisha mazingira yanarudi katika hali yake.
Ponda mali naye Musa, ofisi imelemete. Pigeni ngoma tucheze CCM baba lao.
Kama mnavyoiona, kata ya Maflala ni kata ambayo ina uwazi sehemu nyingi, na kata ya Maflala inazungukwa na msitu kama mnavyoona hapo nyuma.
Winifrida Wechambo, katibu mwenye kizazi, macho yaletaje macho.
Kwa kweli tulikuwa tunapata majanga ya miti, sawa? Watu walikuwa wanachoma moto mara kwa mara, unaona, hata mvua zilikuwa ni za shida. Lakini sasa hivi mvua zilivyoanza kunyesha, unaona, tayari tumeshapata uhai mzuri. Kwa hiyo tunasema hivi, vijana, mfate mfano kama huu, msikose kupanda miti, na miti ndio uhai wetu, ambayo tunapata mvua, na mvua ndio inaleta chakula.
Wale wanaoharibu mazingira unawaambia nini?
Wale wanaoharibu mazingira hao wanatakiwa waadhibiwe sana na tuwatake, wanatokomeza uhai wa binadamu. Maana hiyo baadaye wao ndio hawa vijana wanaokuwa ndio furaha yao tukipata miti. Sasa wakitokomeza watapata mvua wapi na chakula kitatoka wapi?
Lakini jitihada zetu za kutunza mazingira nadhani zimekuwa na changamoto kulingana na elimu kutokuelewa, yani watu wengi hawaelewi umuhimu wa kutunza mazingira.
Tulipata pia michango ya ujenzi kutoka kwa wana CCM wengine kutoka nje ya kata yetu. Hao pia tunawashukuru sana kwa michango yao muhimu ambayo imetusaidia sana mpaka tulipofikia.
Na swala la kutunza mazingira nikizungumzia sana hasa upandaji wa miti, ni jambo nyeti sana kitaifa pia na kijamii, kwa sababu tukipanda miti, miti ina faida nyingi.
Tumegharimu shilingi 1,380,000. Ndugu mgeni rasmi, ili kukamilisha ujenzi wa ofisi yetu ya CCM kata Maflala ni kama ifuatavyo.
Miti ina faida nyingi. Tukiangalia wenzetu wa Iringa waliweza kupanda miti, lakini ile miti saizi inawanufaisha.
Moja, milioni.
Kwa hiyo miti ina faida nyingi.
Namba moja, kumimina linta inahitaji shilingi 1,289,000.
Kwanza inatuletea mvua, miti inaweza ikatuletea utajiri, pia miti inaweza ikatuletea mvua
Namba mbili, kupaua inahitaji shilingi milioni 7 laki 8 na
kwa kiwango tunachokihitaji.